Katika makala maalum ya wanawake wa Afrika tunasimulia hadithi za wanawake vijana. Ni duru ya pili ya mfululizo wa makala haya na tutaangazia wanawake katika biashara. Katika makala ya leo tunakwenda Afrika Kusini ambako Thato Kgatlhanye anahakikisha kila mtoto katika jamii yake anapata mkoba unaodumu na usioharibu mazingira.
Welcome to Rethaka Resources. Come, let me show you around.
Karibu kituo cha Rethaka, njoo nikuonyeshe mahala hapa.
We manufacture what we call repurposed school bags, which are solar-powered school bags that are made from plastic shopping.
Tunatengeneza mikoba maalum ya wanafunzi ya kubebea vitabu. Ni mikoba inayotumia nishati ya jua na imeundwa kwa kutumia mifuko ya plastiki ya kubebea bidhaa madukani.
The need that we're trying to address is to give a child dignity.
Tunachojaribu kufanya ni kumpa hadhi mtoto, na hili tunalifanya kwa kumpa mtoto mkoba wa kutumia kubebea vitabu.
And we do that through giving a child a school bag to put their books into. And then when you start looking around the issue of, how do we make access to electricity to a child tangible, we do that through putting a solar panel on the bag, which a child will charge during the day while they're walking to school and at school.
Na unapotafakari jinsi ya kuhakikisha kila mtoto anaweza kupata umeme, sisi tumefanikiwa kwa kuweka mitambo ya sola ndani ya mikoba ambapo mtoto ataweza kunasa nguvu ya jua wakati akielekea au kutoka shuleni. Kisha usiku wanatoa ule mtambo na kuweka kwenye kandili ambao unafanya kazi kama taa na kumwezesha kusoma.
And then at night, they can simply take it out and put it onto the jar, which then transforms into a light to study. And so we ended up raising almost 50,000 US dollars.
Tulipata dola za Kimarekani 50,000.
Most of the funding that we initially received went towards getting equipment, and then daily operational costs of buying materials, purchasing thread.
Ufadhili mwingi tuliopokea mwanzoni ulitumika kupata kifaa na kisha gharama za kila siku kama vile kununua vifaa na nyuzi.
The company currently employs a total of 20 staff.
Kwa sasa kampuni hii inaajiri watu 20 na katika muongo mmoja ujao nina imani kampuni hii itakuwa na matawi katika nchi 24 barani Afrika.
In the next 10 years, I see this company, quite honestly, being operational in 24 countries on the African continent, which is quite an ambitious dream, but I think with the right kind of vision, the right kind of team and investment, we can make it happen.
Huenda hii ni ndoto kubwa, lakini ukiwa na malengo mema, wafanyakazi wazuri na uwekezaji thabiti, ndoto yako utaifikia.